Hapa tulipo tupo katika bwawa la kumwagia maji taka la Vingunguti. Hapo awali kulikuwa kuna geti moja ambapo lilikuwa linaruhusu magari kuweza kuingia, na ili gari liweze kuingia tulikuwa tunaangalia risiti ya malipo bila kuweza kuverify kama imeingia kwenye mfumo yetu au la. Na tulipata changamoto ya kuona kwamba hakuna makusanyo halisia. Kupitia kitengo cha ICT tumeweza kutengeneza mfumo ambao una verify magari yote ambayo yanakuja kumwaga hapa. Mfumo huu unatumia kamera ambapo inaangalia plate number ya gari na kuiangalia kama imefanya malipo ndani ya siku husika au siku kabla. Hii inatuwezesha kuhakikisha kwamba gari lolote ambalo linaingia hapa limelipa. Na ukiangalia kwa mbele kuna gate. Baada ya kuwa verified kwa kutumia kamera, ile gate linafunguka na kuruhusu gari liweze kupita. Kupitia mfumo huu, kabla DAWASA ilikuwa inakusanya makusanyo ambayo ni yako chini ya kiwango, tofauti na lengo ambalo tumejiwekea ya milioni 100 kwa mwezi. Lakini kupitia mfumo huu tunaweza tukafikia lengo hilo ndani ya mwezi na hata zaidi. Sababu ukiangalia mpaka sasa hivi baada ya kufunga tu ile gate, ndani ya siku 10 za mwanzo tumekusanya takriban milioni 22. Geti letu hili litaweza kusaidia pamoja na huu mfumo kwa ujumla, litaweza kusaidia kuweza kuongeza makusanyo ya mamlaka.